Leo hii barabara za Majengo zina umeme, na imani miaka hii mitano inayokuja umeme utakuja mpaka nyumbani kwangu, yaani taa itakuja mpaka pale kwangu na barabara ya lami itakuja mpaka pale kwangu. Kwa hiyo palipo na maendeleo, acha maendeleo yaendelee. Hutakiwi kukwamisha. Wacha maendeleo yasonge mbele. Kwa hiyo ndio maana nimesema sina sababu za kuzipinga Chama cha Mapinduzi kuendelea kufanya kazi yao, wacha waendelee kufanya. Tulikuwa tukisimama kwenye majukwaa, naomba mninukuu vizuri. Naomba mninukuu vizuri. Nimesimama hapa najiamini na sina anayemwogopa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yaani nimesimama hapa najiamini, sina anayemwogopa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye anaijua kesho yangu. Ila wewe ambaye unapumua kama mimi, unakula ugali kama mimi, unaenda kununua China kama mimi, sina mashaka na mtu aina yoyote. Kwanza najivunia nimerudi kwenye chama ambacho chenye uhakika, kwenye chama ambacho chenye sera za msingi, kwenye chama ambacho naweza nikasema, nimesahau kidogo, mnaitaga nini? Chenye TBS. Lakini bado Mheshimiwa Magufuli huwa anashikaga kitabu kile kinaitwa nini? Nimesahau kidogo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wakazi wa Majengo, tusidanganyike. Tusidanganyane. Hakuna chama kitakachoweza kufanya kazi ambazo zinafanyika kwenye Chama cha Mapinduzi. Hakuna.
Songea nzima ndo namba moja Ndumbaro.
Na leo hii mtasema kwamba inawezekana CCM wameninunua, nobe 500 yao sijachukua. 500 yao sijachukua. Nimekuja kwa pikipiki nimelipa mwenyewe na na shilingi 1000 yangu nalipa pikipiki na rudi nyumbani. Kwa hiyo mtadanganyana wale ambao tulikuwa pamoja kwamba amenunuliwa, ametuangusha. Nikinunuliwa kuna maendeleo ambayo wewe utakayoyaona mimi nitayafanya. Lakini kama utaniona hivi hivi nilivyo, nobi shilingi 500 yao walionipa watu wa CCM wao na wachumia dhambi. Nimeamua mwenyewe kwa akili zangu, kwa utashi wangu, nimekaa chini nimejifikiria kwa kina. Mimi na akili zangu timamu. Kwa nini akili yangu anishikie mtu? Nafasi hiyo siwezi kumpa mtu. Kwa hiyo tafadhali niwaombe wakazi wa eneo la Majengo, tusidanganyane. Mwanaume anakuja anakuambia mimi nina magari matatu, mimi nina nyumba, mimi nina pesa ziko benki, wewe hujaziona. Tuwaogope sana watu kama hao. Ni afadhali yule mwanaume anayekuambia jamani, mimi nalala hapa, ulizike mwenyewe kulala pale. Lakini kama wewe utakuwa tu kwamba unasema kwa sababu ana magari acha niolewe naye, ana nyumba acha niolewe naye, nyumba hujaziona na una ushahidi nazo. Jamani, mimi niliolewa na ACT Wazalendo, nilitolewa barua ya posa, niliveshwa pete ya uchumba, tarehe 28 nilikuwa naolewa, lakini nimeona mume anayenioa hana vigezo na masharti, nimeshindana naye. Tafadhali nikuombe ndugu yangu, jirani yangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, wifi zangu, mama mkwe zangu, mashemeji zangu. Na haki nimeolewa hapa Majengo, ni familia kubwa sana ya Mainya. Kwanza pia na wenyewe niwatake radhi kwa kuwatieni aibu. Naomba ukifika pale, wewe Zaituni mfunike. Zaituni achana naye. Najua nilipita kuwaomba kula, baadhi ya watu walinikubali na waliahidi watanipa. Kwa hiyo hata kwa hizo tano ambazo nitakiwa kupata, kuanzia dakika hii nasema kwa mdo wangu sitaki kupata hata moja. Zote kula za ushindi, kula za ndio zimiminike kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwenye urais. Na kuja kwenye ubunge zimiminike kwa Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Na kuja kwenye udiwani zimiminike kwa Mheshimiwa Hussein Abdulaziz, kada wa Chama cha Mapinduzi. Wanasema unapokuwa unapinga jambo lazima uwe na sababu za msingi zenye mashiko. Na ukiona sababu zako hazijakamilika, tafadhali nikuombe tengua kauli yako mapema. Kama nilivyotengua mimi, sina sababu ya kukipinga Chama cha Mapinduzi. Yaani hata saa hizi waandishi wa habari wakiniuliza, mama, nini kilikufanya uwapinge Chama cha Mapinduzi? Na wajibu kabisa, sina sababu ya msingi ya kupinga Chama cha Mapinduzi. Wanasema Waswahili, kusoma hujui hata picha ulioni. Kazi anazozifanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli zinatosha jamani, anafanya kazi ndani ya miaka 5 ameguruzika Mheshimiwa Magufuli.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwacha aendelee kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na tuna kila sababu ya kumtilia kura za ushindi tuendelee kupata maendeleo yaliyoko zaidi ya haya. Maana maendeleo yanayoandaliwa yatakuja kusaidia mpaka kizazi changu, mpaka wajukuu zangu.